Nimeingia leo. Na nimeingia kama nimekuja.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Idadi ya watu maarufu na watu mashuhuri nchini Kenya ikiwemo wasanii kujihusisha na maandamano ambayo yanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 nchini Kenya imezidi kuongezeka, na baada ya mwanzo kumshuhudia Nadia Mukami akiwa ni msanii ambaye alionekana na baadhi ya wasanii wengine, na baadaye msanii mwingine ambaye alijiunga na maandamano hayo ni King Kaka ambaye hapo awali hakuonekana. Kwa hiyo idadi imeendelea kuwa kubwa ya hawa watu maarufu na wasanii kujihusisha moja kwa moja. Ikumbukwe mtu wa kwanza kabisa kabla hata maandamano hayajapamba moto alikuwa ni Eric Omondi ambaye ni comedian kutoka Kenya, mtu maarufu kabisa huyu mwenye ushawishi mkubwa. Kwa hiyo sasa mtu mwingine ambaye alijiunga ni huyo tunamuona ni King Kaka, lakini mtu mwingine ambaye alionekana kusapoti hayo maandamano na kupinga huo mswada ni pamoja na Bahati wa Kenya pia ambaye pia ni msanii, japo yeye hajaonekana kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa ya watu nchini Kenya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya maandamano yanazidi kushika kasi na yamekuwa yana nguvu sana na vitu kama hivyo, lakini mpaka kufikia sasa tunaambiwa kufikia jana usiku kwamba mswada kwenye hatua ya awali ulipitishwa, bunge lilipiga kura ya ndio, lakini kuna hatua zingine zimebakia, hatua ya pili na ya tatu, ambapo sasa kama hizo hatua pia ikivuka, basi kinachofuata ni Rais Ruto kwenda kusaini huo mswada.
Me this opportunity. First of all, I reject the Finance Bill 2024. Immediately,
Order.
Immediately,
Order, honorable members. Order.
Immediately touched around everything that touches a common person. That was M-Pesa, the cars, the pads. And I looked back and saw the whole generation in Lang'ata out here having their voices so loud, even after the amendments. I had to make the choice.
Reject!
Reject the bill! Reject the bill!
Ati mnasema nini? Reject it. Reject. Tumekula tear gas, tumeanguka huku.
Hata tu. Mambo. Nimeingia leo. Na nimeingia kama nimekuja. We have to reject the bill.
Tunalia.
Ai, tunalia.
Reject. Hapa ma style ni deadly deadly wala. Deadly deadly sana.
Moja. Tulinda wote
Kataa hiyo bill.
Mnalia.
Wajinga hao waliambiaga wajinga.
Tuko hapa hivi karibu.
Aliwaambia vizuri.
Kitendo cha wasanii mbalimbali na watu mashuhuri kushiriki kwenye hayo maandamano inaonyesha uelewa mkubwa sana juu ya mambo ya kijamii na mambo ya maisha ya mwananchi wa kawaida kwa wasanii na watu hao maarufu, kwa sababu inawezekana wangekaa nyumbani kwa sababu wao wana maisha mazuri, wana fedha, wasingejali kitu kama hicho, lakini wao wameamua kujali kwa sababu wanajua maslahi ya watu wa chini ambao pia ni mashabiki zao, ni maslahi ya muhimu kabisa, ndio maana wanashiriki kwenye hicho kitu. Kwa hiyo ukijaribu kufikiria ni kwamba hii ni nchi ya pili kuonesha mfano huo baada ya Nigeria kwenye movement ya End SARS, wasanii mbalimbali wakina Davido pia walishiriki. Hiyo unaweza ukawa unajiuliza sasa, kwa mfano kwa Tanzania ikatokea scenario ya namna hii, ama kuna changamoto yoyote ambayo inahusisha wananchi kuandamana kupinga serikali ama kupinga mswada wa aina yoyote ambao unakwenda bungeni, je, unafikiria kwamba ni wasanii gani ambao wanaweza wakaingia mstari wa mbele kwenye maandamano kama hayo? Bila shaka picha ambayo itakuwa inakujia kichwani utaona kwamba wakina Nay wa Mitego, wakina Roma Mkatoliki, pengine wakina ya picha ya haraka haraka utaona ni Nay wa Mitego na Roma Mkatoliki, pengine sijajua msanii gani ambaye kidogo unaona kwamba na harakati fulani hivi ambao kiuhalisia kwa Tanzania ni ngumu sana kwa wasanii tunavyoona, kwa sababu wasanii wengi wanakuwa upande wa serikali na kuisupport serikali, kuiunga mkono serikali kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni hivyo,